Mtazamaji, karibu tuzidi kukufahamisha taarifa hizi. Mahakama Kuu imeagiza kufungwa kwa akaunti za benki za gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi na familia yake kwa madai ya ufisadi. Hatua hii imechukuliwa kufuatia kesi ya urejeshwaji wa zaidi ya shilingi milioni 800 iliyo kwenye darubini ya Tume ya Maadili na Kukabili Ufisadi EACC. Mwandishi wetu Mwaluse Meshak na taarifa hii kikamilifu.
Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi kwa mara nyingine tena amepata pigo. Hii ni baada ya Mahakama Kuu kuzuia na kufunga baadhi ya akaunti zake za benki mapema leo Alhamisi. Mahakama Kuu imeagiza kufungwa kwa akaunti za benki zinazomilikiwa na gavana Wamatangi, mkewe, watoto wake pamoja na watu wengine 10 kufuatia madai ya ufisadi ya shilingi milioni 813. Amri hiyo ilitolewa baada ya Tume ya Maadili na Kukabili Ufisadi EACC kuwasilisha ombi ikisema kuwa fedha hizo zinahusishwa na utajiri usioeleweka na huenda zikatoweka endapo hazitahifadhiwa. Akitoa uamuzi huo leo Alhamisi Januari 15, Jaji Benjamin Mwikia amesema kuwa hakuna amri za kuhifadhi fedha zilizokuwepo awali, jambo linalolazimu mahakama kuchukua hatua ya kuzizuia akaunti husika. Mahakama imeeleza kuwa Wamatangi na walionusurika katika kesi hiyo hawataruhusiwa kufikia fedha hizo hadi kesi itakaposikilizwa na kuamuliwa tena, huku ikitarajiwa kutajwa tena Februari 4 mwaka huu. EACC inamshutumu gavana huyo kwa madai ya kutoa zabuni kwa kampuni zinazohusishwa na familia yake kati ya mwaka wa kifedha wa mwaka 2018 2019 na mwaka 2021 2022. Ni wiki ngumu kwa gavana huyo baada ya biashara zinazodaiwa kuhusishwa naye kubomolewa eneo la uga wa Nyayo hapa jijini Nairobi kwa mradi wa upanuzi wa miundombinu eneo hilo. Mwaluse Meshak, TV47.